Mje vipenzi vyangu, kumekucha na makucha yake. Mje msogee eneo la tukio. Leo ni time ya umbea. Time ya umbea saizi na Madam Mswahili, Madam Mipasho. Sogeeni eneo la tukio vipenzi vyangu. Haya, kama wewe ni mgeni wa channel hii, kisha una subscribe, una share, una like, una comment. Usisahau kugusa alama ya kengele ili ninapoposti video yoyote wewe iwe wa kwanza kukufikia. Karibuni, karibuni vipenzi kwenye kilinge cha umbea na Madam Mswahili. Leo nimemleta kwenu Mwijaku, Jaku Boy. Jaku Boy bwana, sijui ana shida gani huyu kaka. Ni chawa chawa Pro Max, chawa OG, chawa original. Sio wa kufoji wala sio kopi. Nimemleta Jaku Boy. Jaku Boy bwana, huyu baba huyu kama mnavyomuona na mambo yake kama mnavyoyajua. Jaku Boy yeye ni mtu mwenye mambo mengi sana. Mjanja mjanja, chawa chawa, mdananda. Anaishi kwa kutegemea udananda, anaishi kwa kutegemea uchawa hapo alipo. Hapo alipo hana ajali, habari wala ajali. Yeye anaona sawa tu. Kila kitu kwake sawa, anaishi mwenyewe kwa mdananda mdananda. Sijui mnanielewa. Basi bwana Jaku Boy juzi kati kulikuwa na mambo ya michezo ya mipira. Mpira wa miguu. Jaku Boy bwana kutokana na huku na kule ushabiki, kila mtu kuiongelea timu yake, Mwijaku aliamua kumweka mkewe rehani au kumweka mkewe bonde. Akasema kwamba safari hii kwamba sijui Yanga ikifungwa mkewe Ally Kamwe amchukue mkewe. Unanielewa? Ally Kamwe amchukue nani? Amchukue mkewe. Kwa alimweka mkewe rehani, kitu ambacho kilifanya mashabiki na watu wengine waongee na kumuona Mwijaku mpumbavu, hana akili. Unamfananishaje mkeo na michezo ya mpira? Unamwekaje mkeo rehani? Eti kwa sababu ya mpira tu umweke mkeo rehani. Kwamba oh, mke wangu. Kwa hiyo ina maana mkeo umemfanya hana thamani kiasi hiko. Mkeo unamfananisha na mambo ya nani? Ya mipira. Kama umeweza kumweka rehani kwa ajili ya mpira, ina maana wewe utakuwa unamweka rehani kwa vitu vingi, sema tu hatujui. Hata nyumba mnavokaa, sijui vitu gani gani, labda ukitaka mahela ama mikopo unaochukua, ukute mkeo unamweka gabondi ila hatujui. Kwa watu waliibuka na maneno wakamsema Mwijaku, akamwambia Mwijaku huna akili, huwezi kumfananisha mke na mambo ya mipira. Haya, ushaahidi, ushasema kwamba namweka mke wangu rehani. Timu fulani ikifunga basi fulani amchukue mke wangu. Kwa imani yetu sisi ni dhambi. Kwa maana ukishasema hivyo ina maana umehararisha kwamba huyo tena ikifungwa tu ile timu, huyo sio mke wako bali aende kwa fulani, akachukuliwe na mwanaume mwingine. Mwijaku una akili wewe na umesoma dini na dini unaijua, ufanye tumbo kapa kacha. Pala kaji la nongwa, una nini wewe? Upo tu egea egea ueleweki. Yaani akili zako sijui ziko miguuni kaka wewe. Umejaliwa kalio tu, kalio kubwa kafurushi la mwizi, lakini akili ukamweke mkeo rehani, ukamfananishe mkeo na mambo ya mpira. Na huyo mkeo naye kakupata kweli kweli yani. Mmekutana wote mazamuamu, abecha ya chede, apeche ya lulu, basi yaka maisha yanaenda. Na wewe mwanamke unayekuwa rehani unachekelea tu, unafurahia tu. Kwa uchawa aliokuwa na mume wako anakuweka kweli rehani, wewe anachukua hela unamfanya masiala nini? Wewe unafahamu mchezo na chawa ni chawa anapenda hela. Akiambiwa hapo kuna milioni 100 ina heng heng, ila anatakiwa mkeo atoke na kutoa huyo. Wewe endelea kucheka cheka tu. Sio hiyo tu. Wewe usikute hata kafara, hata kienda filimaso akiambiwa mtoe mkeo kwa anavyoipenda hela na uchawa wake anakutoa. Kwa hiyo umefurahia kuwekwa rehani kwa ajili ya mambo ya mpira. Sasa huo ni mwanzo. Huo ni mwanzo tu. Kakuweka rehani kwa mambo ya mpira. Siku yake na hiyo kaingia filimaso kwa tamaa zake za hela, ukaenda wapi huko kwao kufanya mauchawi huko ya kikwao, kaambiwa mtoe mkeo upate hela, anakutoa kwa upe kwa sababu mume wako ni chawa na anaipenda hela na anaijua pesa. Sijui unanielewa, upo nyonyo. Kwa hiyo Mwijaku bwana aliibua maneno mengi, watu walimsema, watu waliongea sana, wakaongea sana, wakasema Mwijaku sio vizuri, usimfananishe mke na mambo ya kijinga. Sio vizuri kumfananisha mke na mambo ya kijinga, kumweka mke Eleani kusema kwamba fulani amchukue mke wangu, timu yangu ikishinda, timu fulani ikishinda, hiyo sio akili au ni matope. Tena matope yenyewe yale mazito afu meusi kana ukakambale. Wewe uogopi? Mwijaku, kaa tuliza akili yako kaka, usifananishe mke. Watu walimchamba sana Mwijaku kwenye mitandao ya kijamii, wakamsema sana. Hususan sisi wa Mbeya tulimsema sana Mwijaku, kaa tuliza kichwa chako. Ulipofikia baba ni pabaya. Ulipofikia ni pabaya. Huwezi kumfananisha mkeo na vitu vya ajabu. Huwezi eti kusema unamtoa mkeo kwa ajili ya vitu vya ajabu. Kaa tuliza akili yako, akili yako ifanye kazi, ndonga yako ifanye kazi. Jakuboi kama Jakuboi. Kamweka mkewe jamani. Yaani huyu kaka nye akili zake usijui zimekalia kwenye unyayo, anaukanyagia kila siku. Yaani haeleweki mambo yake. Yaani uchao umemzidi kiasi ambacho anafanya mambo ya ajabu. Kwa sababu mtu mwenye akili zako timamu huwezi kutamka mambo hayo. Mke waje wachukue mke wangu, unafikia hatua hadi ya kufananisha mkeo. Kwa nini usifananishe na vitu vingine? Mi naona watu walivyokusema bado, yani bado hawajakusema kama ninavyotaka. Yaani bado hawajakuchamba. Mashabiki walikuja juu wakamchamba wakamsema, Jaku akili yake inaingilia puani, inatokea kwenye tundu za masikio, hiyo inapepea inaondoka. Akili yake imekaa juu juu, na mke naye kakaa katuliza mashavu yake, mchaga huyu anachekelea tu. Hehe, hehe. Atakuuza huyo chawa huyo Pro Max. Mwenzao anaangalia anataka hela. Wewe mwenzangu na mimi hegea hegea, ueleweki. Mwenzao anataka hela, atakuuza. Atakuuza, wewe chekelea tu tabia za mmeo na mambo ya mmeo. Haya, Ally Kamwe kamchukue mkeo uende naye. Mwijaku alishasema akakuwekea bondi. Tena wewe umekosea Kamwe. Ulitakiwa huyo mwanamke Mwijaku alivyosema tukakuwekea bondi, wewe mchukue mwanamke mpeleke kwako. Mwambie kwamba nina uhakika. Na mlipomaliza tu mpira pepe mlivyoshinda, ungemwambia kaka huyu ndo atoki. Una hiari hata ukamchukulia ndugu yako kijijini, umuozeshe, umwambie akae naye. Kuliko kumrudisha kwa Mwijaku. Mwijaku akili yake sijui imekaa kama mdananda. Sasa mimi naomba kuuliza, kwa maana huyu Mwijaku atafanya uchawi hadi uzeeni au? Maana ninachojua mimi kazi na umri. Kazi na umri, mshono na umbo. Ikishafika time fulani umri wako hausapoti kufanya kazi ile, acha. Sasa sijajua wewe utaendelea na uchawa huu mpaka uzeeni au utajishughulisha na mambo mengine? Maana uchawa wako wewe uchawa. Uchawa. Chawa Pro Max. Ushaelewa? Uchawa, chawa, chawa tena chawa Pro Max. Kwa hiyo bwana Mwijaku kubadilika, watu wamekusema sana kaka, watu wamekuzungumzia sana, na usizani kwamba ukizungumzia yote yatakuwa mazuri. Mengine watu wanakuzungumzia, lakini wanakuzungumzia kwa ubaya, hawapendezwi nayo, kama ya kumfananisha mkeo na matimu ya mpira na mavitu gani. Kaka, hayo sio maisha, badilika kakaangu, acha. Afu kazi na umri. Hapo ulipomwangalia matako yake manene, ona pale alivyoinama. Mtoto wa kiume unakuwa na mgongo mpana umebinuka hiyo. Tafuta kazi, achana na uchawa. Tafuta kazi, fanya biashara zako, achana na uchawa. Uchawa hauna issue yoyote, uchawa sio mzuri, hauna faida yoyote. Yaani upo upo tu. Tafuta kazi, angalia biashara zako, maisha yaende. Umefikia hatua mbaya ya kumweka mkeo bondi. Ni bora utafute kazi. Kama ndo umefikia kweli hatua hiyo. Kama umefikia kweli hatua hiyo, tafuta kazi. Maana umefikia hatua mbaya too much. Yaani hatua mbaya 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 kweli kweli. Maki hapo kama umemuuza mwanamke wako. Akili zake huyu muone anavorukaruka pale, kaa ndondole. Kaa toto ndondosha jamani. Mama yake asingemzaa angeumwa sana na chango. Yaani kama Mwijaku asingezaliwa, mama yake angeumwa na chango. Chango la uzazi lingemsumbua sana mama yake Mwijaku. Kwa maana Mwijaku ni hiki hele hele, na inaelekea alivyokuwa tumboni alikuwa anarusha mateke sana tumboni kwa mama yake, maana haeleweki. 50 rasi 50 majinuni. Yaani yupo na hang hang tu hivi. Haeleweki. Kaka badilika, acha uchawa, kazi na umri babwe.